Sherehe yako ya Cheni TV leo katika ukumbi wa Golden Memory ambako ni sherehe nzuri kabisa, send off ya kwake Irene, na wakati huu nipo naye Irene mwenyewe hapa. Habari yako?
Salama.
Umependeza.
Asante.
Kwa nini umevaa nyekundu? Umechagua rangi nyekundu na gold fulani?
It's a nice color.
Kwa ndio ukaamua kuchagua hiyo.
Yes.
How preparation ilivyoanza tangu asubuhi, pressure ilikuwaje?
Ah, niliamka tu nikaenda saluni. It was easy actually. Niliamka tu nikaenda saluni nimekuja hapa.
Kabla hujaingia kwenye sherehe yako, ni kitu gani ambacho una expect kwenda kukiona ndani ya ukumbi?
Furahi, furahi, happy faces.
Basi kuna kingine ambacho natarajia labda ukisema hiki, yani kama iwe special appearance.
Bas. Special appearance, obviously my baby, my love.
Mpenzi wako karudi kutoka kazini, kaacha nguo yake pale pembeni, unaweza ukaisearch kubeba vijifedha.
Hapana. Hapana.
Kwa nini? Ni tabia ambayo akina mama wengi sana ambao wanayo, labda kidogo kupata kitu hata
Of course kusearch lazima usearch labda kabla hujafua and all, lakini sio kwamba eti kumkagua.
si kidogo vya kupata marejesho mule.
Hapana, ananipaga.
Neno moja basi kwa mpenzi wako ama mawili matatu ambayo leo unatamani kumwambia.
Nampenda sana. I can't wait for Saturday.
Poa.
Naanza na nani ambaye atataka kuanza na mimi first? Yoyote. Habari yako?
Salama zako.
Unaitwa nani?
Priscilla.
Priscilla, unaweza ukasearch suruali ya mpenzi wako ameivua kaweka pale ukasearch kupata kidogo vijifedha vya marejesho ya vikoba nini?
Hapana, siwezi.
Why?
Kwa nini search wakati naweza nikamwomba?
Ehe, huyu uko ana search. Ehe, twende una search.
Search.
Ili
I just want to know what's happening in my man's life and be involved.
kwa hiyo ukisha search unabeba bado utakachokikuta mule.
Si baby, yani tamuuliza what's up? Why can't you tell me?
Kuna wale wengine ambao wanakuwa na search wakikutana na vifedha wanabeba bila hata ruksa ya mwenyewe.
Baby, sasa si baby jamani, wote tunafanya kazi, lakini kusearch hayo lazima.
Kwa hiyo una search.
Yeah.
Bwana mpenzi wake huyo dada unaitwa nani?
Na ni best friend wake bwana harusi Lucas.
Anaitwa nani? Lucas. Bwana, ukae ukijua kwamba mpenzi wako atakusearch.
Ndio.
How are you?
I'm fine.
Mbona kama umechukia?
Mm-mm.
Shida ni nini?
Sijachukia.
Asubuhi kuna mtu kakukera.
Hamna.
Unafanya kazi gani?
Mimi muuguzi.
Muuguzi.
Mm.
Wauguzi katika kuuguza kwa je, anaweza kumuuguza mtu ambaye ana ukaribu naye?
Inategemea. Inategemea. Sio vizuri kumuuguza mtu ambaye ina depend na situation jinsi alivyo. Either inaweza kawa labda ni mzazi, yani kwa tuseme kwa jinsia, sawa. Kama ni mwanaume, tunajua tena huwezi ukamuuguza mzazi wako mwanaume. Yani kama kuna upande wa kama kuna mdogo wako labda ni ndugu yako ambaye ni wa kiume anamuuguza. Lakini ndugu pengine anaweza kawa labda kwa tuseme labda shangazi, mama mdogo hivyo unaweza ukamuuguza, na inategemea na situation jinsi alivyo yeye anaumwa nini. Yeah.
Kwa ugumu wa maisha ambao upo sasa hivi unatafuta hela ya vikoba kidogo, mpenzi wako karudi na unajua kabisa waga anaachaga vijisenti, vipi utasearch?
Hapana.
Kwa nini? Na unataka hela marejesho ni kesho hapo.
Inabidi nimweleze. Yeah, of course. Kama ni hivyo nimweleze, kama anaweza kunisaidia hivyo.
Yako una good smile.
Poa. Thank you.
Ni maid. Una ukaribu gani na Irene?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Neno moja basi kwanza kwa Irene katika siku yake nzuri, mwambie.
Kwanza kabisa amependeza. Namtakia kila la heri kwenye shughuli yake hii. Mungu amtangulie, aanze salama, amalize salama.
Rafiki yako Irene leo anakwenda kuolewa, tutegemea kwako ni lini? Na maana ni Saturday anakwenda kwenye ndoa yako, kwako je ni lini?
Mitano tena. Mitano tena.
Kwa hiyo tu watu tusubiri sana. Unaweza kusearch story ya mpenzi wako. Una search wewe kikubwa unatafuta nini tuseme?
Sema nikiwa nafua labda.
Karudi tu kazini kavua labda afu kaondoka kwenda kuoga.
Kufua siwezi kusearch.
Sio kujibebea kidogo vijifedha.
Lazima niombe.
Lakini kusearch unaweza kusearch.
Kama naenda kufua au? Kama naenda kufua ndio.
Je, kama kutafuta vijifedha?
Siwezi.
Neno moja kwa mpenzi wako.
Nampenda.
Habari yako?
Salama.
Mzima?
Sima kabisa.
Bwana, nimekutana na rafiki wa bibi harusi, rafiki wa Irene.
Naitwa Teresia.
Hivi umemjua lini shemeji yako?
Chuo mwaka wa kwanza.
Toka mwaka wa kwanza chuoni.
Kwa mapenzi yao yameanzia chuoni.
Eh, yameanzia chuo.
Jamani, mapenzi ya chuo yanawezekana kufikia ndoa
kabisa kabisa yani.
Kwa hiyo vipi wakati mmepiga piga story vya vishemeji ilikuwaje? Akiwa anamuongelea.
Although uzuri wao walikuwa marafiki sana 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 sana. Kwa hakuna baya alikuwa anamuongelea.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Hakika jamani, yule mkaka
Anampenda.
Handsome. Ni mtu aina gani labda bi harusi tumjue?
Mpole, msikivu, hana mambo mengi, hana marafiki wengi kama unavyoona. She's so charming, loving, yani hana kabaya.
Hivi kwa muonekano anaonekana ni mwanamke ambaye anaweza akamsearch mume wake wakati ameenda kuoga. Arudi pale mume wake kavua nguo, ameenda kuoga, anaenda kusearch. Ana muonekano huo. Je, wewe
Tutasearch?
Una search? Ili iweje yani?
Sasa
Unakuwa unataka nini?
Tunamtayarisha vizuri vizuri. Sasa anataka kuletea magonjwa. Sasa bora asikuletee magonjwa ujue moja.
Kwa kumbe huwa wana search ili watoe magonjwa kweli?
Sasa wakicheat sana tatizo.
Kwa hiyo inaruhusiwa kusearch
kidogo.
Kuna wanawake ambao kama kawaida yao kila siku mume wake akirudi yeye ni kusearch kuiba hela.
Mwanaume hachungwi.
Mwanaume Mwanaume anafanyweje?
hachungwi. Anajichunga mwenyewe.
Anachia uhuru.
Anaonyesha mapenzi. Kuonyesha mapenzi utaenda wapi?
Hivi wewe na mpenzi wako ni nani ambaye anaongoza kwa kuchiti?
Sijui.
Nzuri.
Mzima. Umependeza.
Asante sana.
Watoto wa kike weupe kwa jigani unapenda sana rangi ya pink?
I think kwa sababu ina pop na inaendana na skin color yetu.
Eh bwana wewe, ndio maana nasema napenda watoto weupe. Hivi unaweza kumjibu shortcut mpenzi wako?
Hapana.
Kumjibu shortcut huwezi kabisa. Labda amekwambia mambo ukamwambia pi.
Siwezi, labda Mambo no. Labda kama ameniuzi naweza nikamjibu shortcut kama mambo poa.
Lakini kwa nini sasa wadada wengi wanakuwa wanajibu majibu ya shortcut kwenye text?
It's either ninakuwa kuna shida hapo katikati.
Kwa hiyo kama unajibu shortcut ni huyo mtu ya kwamba
Kuna shida hapo katikati kwenye mahusiano hapo, yani hayako sawa.
Bwana, kama upendwi,
Kama upendwi, lakini kama yani unajibiwa shortcut kuna issue hapo katikati, yani upendwi au kuna tatizo hapo.
Lakini watoto wa kike wengi sana na majibu ya shortcut.
No, hapana, kuna issue. Either upendwi au kuna tatizo.
Wewe unajibu shortcut?
Hapana.
Kabisa.
Hapana.
Unaonekana ni mtu ambaye akirudi mume wako akavua suruali una search suruali yake
sana.
Niligundua kwa nini unafanya hivyo.
Si mume wangu.
Kwa hiyo una search ili iweje? Ili ubebe vijihela ama ili ufanyeje?
Ni mume wangu, lazima nimkague. Mume wangu umerudi salama au vipi?
Rudi amevua suruali yake afu kabeba hela bila idhini yake.
Kama bila idhini, labda kama amelala asubuhi, naweza nikachukua, akiniuliza namwambia nimechukua.
Lakini unadhani tabia nzuri?
Ni ya mume wangu.
Kwa kikubwa ni mume wako. Una uhuru naye. Alishawahi kusema labda hapendi unapochukua? Hajawahi kusema. Kabisa.
Anasema kwa nini hujaniuliza, lakini naona amechoka, amelala, kwa nini nimwamshe?